Naam, ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa na siku njema. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Wakulima katika maeneo ya magharibi mwa nchi, sehemu za bonde la Ufa na pia ziwa Victoria, wamekuwa wakifurahia mvua ambayo imekuwa ikinyesha wiki hii, na ni hali ambayo tunatarajia kuendelea nayo katika siku zijazo. Hata hivyo, usiku wa leo tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache tu sehemu za magharibi mwa nchi, na ni hali ambayo tutaendelea nayo pia kesho nyakati za asubuhi, hususan katika sehemu za Eldoret na Kitale. Hapa Nairobi kutakuwa na hali ya mawingu kuashiria kwamba kutakuwa na baridi, japo vipindi vya jua pia vitachomoza nyakati za asubuhi. Ukanda wa pwani tutarajie mvua katika maeneo machache tu sehemu za Mombasa na Malindi, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutarajie vipindi vya jua kushamiri. Hali sawia itaendelea nyakati za mchana katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi ambapo kutakuwa na vipindi vya jua hadi maeneo ya ukanda wa pwani. Hapa Nairobi tutaendelea na hali ya mawingu na vipindi vya jua, ilhali katika sehemu za magharibi mwa nchi tutarajie mvua katika maeneo kadha wa kadha zikiwemo sehemu za Bungoma, Kitale na viungani mwake, na vile vile katika sehemu za bonde la Ufa na ziwa Victoria. Viwango vya joto navyo vitashuka na kufikia nyuzi 32 katika sehemu za Lodwar, 24 katika maeneo ya Marsabit. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 22. Na basi kwa hayo nahitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa utabiri wa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, Maulana akiridhia, na kutakia jozi njema. Kwa heri.